Ndio tuko na watoto, lakini hawa watoto si wetu biologically.
Oh.
Hawa ni watoto ambao tumeadapt.
Oh, hamna watoto wenyu biology?
Hatujazaa sisi wenyewe, hatuwezi kuzaa watoto. Mke wangu hawezi kupata mimba, so in the midway tuli have kuadopt watoto.
Oh, po. Ah.
So ndio maana sasa nimewaita wote nyote pamoja na Faith, ndio nikuje nimweleze bibi yangu kuhusu mtoto ambaye niko naye na Faith.
Na Faith. Okay.
Yeah, cause Faith hapa ako na mtoto wangu.
Eh? Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer, Collins. Angels, I want us to keep on subscribing and I want us to keep on liking this banger. Nataka we get it to 2000 likes. Vile nilisema, you're doing a tremendously good job. So tuendelee hivyo hivyo. Watu wangu wa Premiere, ukifika hapa, make sure una like hii video. And of course, welcome back to the reunion show. Na kama kawaida, I am back in the Garden of Eden. Na niko hapa with our people of the day. Nataka watusalimie, watuambie siku yao iko vipi. How are you, sir?
I'm fine.
Uko salama?
Niko salama.
Nataka usalimie Angels. Waeleze jina.
Kwa majina naitwa Frank.
Frank.
Yeah.
Karibu sana Mr. Frank.
Asante.
Hi.
Hi, I'm fine.
How are you? Salimia Angels. Waeleze jina.
My name is Sarah.
Sarah, how are you doing, Sarah?
I'm good.
Okay, karibu sana.
Amen.
Yes. Hi.
Hi, I'm very fine.
How are you? Salimia Angels. Waeleze jina.
Jina naitwa Faith.
Faith.
Yes, kabisa.
Uko salama? Karibu sana Faith.
Asante.
Yes. Now Mr. Frank, najua tulikuwa tumezungumza na ukaniambia unataka tufike hapa siku ya leo na ukasema kuna wageni ambao tunatarajia, si ndio?
Kwa sure. Ndio.
Na naona umekuja hapa hivi na Sarah na kuna mwingine hapa anaitwa Faith, so kila mtu ako hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Okay, so before hata tuingie kwa what the issue is, tunaweza taka kuwajua kwa undani zaidi. Sisi hapa tunapenda wageni, tujue mahusiano yenu ni gani, mumekuwa pamoja kwa muda upi na mambo iko aje.
Ndio.
Mi kwa majina naitwa Sarah. Frank ni bwana wangu.
Okay.
Tumekuwa marriage for 15 years.
For 15 years.
Eh,
Hey, 15 years ni mingi. Mumesurvive aje? Eh?
kimungu tu.
Eh.
Mm.
Mambo iko aje nyumbani mzee?
Mambo si mbaya lakini ni shida za kawaida za marriage.
Okay.
Yeah, ni ile kuvumiliana na kusukuma tu maisha polepole.
Eh. Kwa nini unasema kuvumiliana?
Marriage ni ngumu juu
Eh, mumechokana.
in the midway lazima mtachokana in marriage, yeah.
Okay.
But sasa ni kuvumilia, ukishajua weakness ya mwenzako, ukijua yake, mnavumiliana tu mnasonga mbele.
Okay.
Yeah.
So tunawaita labda baba na mama nani, because I'm assuming 15 years labda mko na watoto?
Mama Kinyi.
Mama Akinyi.
Mm.
Okay. Mko na watoto wangapi?
Wawili.
Okay. Wako salama?
Wako poa. Mm. Wako salama sana.
Okay.
Wako shule.
Wako shule.
Eh.
Oh.
Eh.
So mzee wako alikuwa amesema anataka mkuje hapa siku ya leo. Alikuwa amekwambia sababu ya kukuita hapa?
Mi aliniambia ananipeleka out.
Eh.
Mm. Sasa nimestukia tuko hapa. Sasa yeye ndiye naona watu wengine.
Na unaona watu wengine na makamera.
Sasa yeye ndiye ako na hii habari.
Oh, okay.
Mm.
Sawa sawa. So Mr. Frank, nataka utuambie kwa sababu pia kuko na Faith hapa na najua wewe ndo ulifanya all the communications watu wakafika, si ndio?
Ndio.
So you tell us, tunajua huyu ni mke wako na huyu amejiintroduce yeye ni Faith. So ni shida ni nini ama what is the issue that you wanted us to discuss today?
Wanjiku, the reason as to why niliwaita nyote hapa ni kuwa mke wangu hakuwa ameeleza. Ndio tuko na watoto, lakini hawa watoto si wetu biologically.
Oh.
Hawa ni watoto ambao tumeadapt.
Oh, hamna watoto wenyu biology?
Hatujazaa sisi wenyewe, hatuwezi kuzaa watoto. Mke wangu hawezi kupata mimba, so in the midway tuli have kuadopt watoto.
Oh, po. Ah.
So ndio maana sasa nimewaita wote nyote pamoja na Faith, ndio nikuje nimweleze bibi yangu kuhusu mtoto ambaye niko naye na Faith.
Na Faith. Okay.
Yeah, cause Faith hapa ako na mtoto wangu Na inakuwa vizuri mke wangu pia akiweza kujua maneno haya.
Eh?
Ati mtoto.
Ndio, kwani shida iko?
Uko na mtoto na Faith?
Niko na mtoto na Faith.
Tangu lini? Sijaijua.
Sasa ndio nimekuita sasa hivi leo, sasa ndio uweze kujua.
Hii ndio out yenye ulikuwa unanipeleka?
Ni out to learn new things.
Hapana.
Ah.
Mi sitakubali. Sitakubali hiyo maneno.
Utakubali aje?
Sitakubali hiyo maneno.
Utakubali aje? Kaa chini maana mama nani?
Utaniambia ukweli.
Bwana mi bwana, kaa chini.
Ah, sitaki kujua. Niambie tu ukweli. Sitakaa chini.
Mimi ulifunzwa ngoja, ulifunzwa kimila unasimamia bwanako.
Unanidanganya, unanidanganya Hapana, nimekasirika, nimekasirika.
Ulifunzwa aje? Kaa chini usikize. Sasa ukikasirika unanipandia juu.
Sitaki kukaa.
Mtoto wako hata ukikasirika unanipandia juu.
Sitaki kukaa chini. Mambo yako na huo mtoto wako na Faith sitaki kujua.
La sasa leo lazima utajua. Ndio huyu Faith, leo lazima utajua.
Sitaki kujua, sitaki kujua.
So huyu Faith, hebu ngoja niulize, wewe Faith, wewe ni nani kwa huyu Mr.
Sitaki kujua.
Frank?
Okay, mimi tulipatana na yeye mahali kwa rafiki kwa party na hata sikuwa namjua, tulijuana hiyo siku. Na since then tumemeet kama last month.
No, ngoja, mulipatana mahali kwa party.
Yes.
How long ago are we talking about?
2 years back.
2 years back.
Yes. Yeah, and we had a one time thing and
What do you mean one time thing?
unajua mambo hufanyika, shit do happen. I never knew he was married actually, hata sikumjua.
One time thing unamaanisha ulilala na mtu ambaye yuko na mke.
Hatukukuwa sawa, tulikuwa tumekunywa kidogo, it was on a party actually, na tulikuwa tumeoja kidogo, so it happened, shit ili happen tu, hatukujua itafanyika hivyo.
Okay. Okay.
Yes.
Alafu?
So after a while nikajua niko na mjamzito na sikujua nafaa niendee nani nimwambie, juu unaona sikuwa namjua, lakini kuna rafiki wa Frank ambaye anaitwa Alex mwenye tulikuwa party kwake. So tumekaa kwa muda, nimepata mimba, nimepata mtoto, lakini nilipitia challenges nyingi sana sana sana. So I contacted Alex, nikamwambia nilikuwa namwomba msaada, nikamwambia kama anaweza nisaidia juu kuna mahali nilifika nikalemewa kulea, so that's why nilipigia Alex. Naye Alex akaniuliza kwani baba mtoto wako wapi? So mi nilihave kumweleza vile kuliendelea ile siku tulikuwa kwake, na akaniambia Frank is able, ako na pesa na hajaweza kuzaa mtoto wake mwenyewe, wanalea watoto adopted.
Okay.
So that's why I came in. Yeah, akaniambia mimi, so akapigia Frank, Frank akakuja, amekuwa akikuja kwangu, amekuwa akitembelea mtoto, amemwona, amefanya the necessities, amejua kabisa mtoto ni wake, amefanya DNA.
Amekuwa akikuja kwako.
Yes.
Akaona mtoto na mkaongea.
Yes, amekuwa akikuja kumuona almost daily.
Uliambia mke wako unaenda kwa huyu mwanamke?
Kwani anafaa ambiwe?
Unafaa uniambie juu mimi ndio bibi yako, mimi ndio bibi yako.
No, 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 no. Ni sawa wewe ni bibi yangu, lakini nafaa nikwambie kila mahali yenye naenda.
Unafaa uniambie juu labda hawa watoto tuna adapt kina Kinyi, labda pia ni wako wa mama wengine uliniletea tu, tuliadapt watoto wako.
Cha muhimu ni ule hawa watoto.
Na siwezi lea watoto wenye sijui, hata uwe utaleta tulee basi. Huu bibi sitaki, huu mwanamke wenye uko nao sitaki kuona.
No, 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 no. Lazima pia atakuja.
Hata kuja wapi?
Si atakuja ishi ama nitashughulikia kila kitu mali yako.
Hata ishi na sisi. Pia labda ni wako na tulienda kwa adapt.
Ngoja, kwa hii ndoa wewe ndio unaamua ama mimi ndio naamua?
Tunaamua sisi wote juu tumesaa kaa kama family.
No, like who is the head of the house?
Wewe ndio the head na tumesaa kama family.
Bas tosha. If I'm the head, mimi ndio na decide.
Sitajua, sitaki kujua hata kama wewe ndio the head ama wewe ndio the bottom.
Unajua utarudi kwenyu.
Sitarudi.
Kutoka kwenyu uliambiwa ukikuja hapa lazima unisikize.
Sitarudi.
What?
Sitarudi, hakuna mali nitaenda.
Kunisikiza, mimi ndio naamua.
Labda wewe ndio utoke uende.
Mimi ndio naamua. Mimi ndio naamua.
Wewe ndio labda utoke uende. Mimi hakuna mali naenda. Na huo bibi pia utaleta kwangu.
So unataka kunifukuza kwangu? Unataka kunifukuza kwangu?
Huo bibi pia utanileta kwangu, utaleta kwangu.
Bwana, this lady is there to stay.
Labda ulete huo mtoto ukue watatu. Tumekuwa tumeadapt watoto watatu.
No, this lady is there to stay na huyo mtoto.
What do you mean this lady is there to stay? Where is she staying?
Ana stay wapi? Anakaa wapi?
Mali anaishi isikuwe shida yako.
Sitaki kujua. Mi mtoto ndio nataka nione nikae hapa nikuwe niko na watoto watatu.
Shida yako ni
Huo mambo ya mwanamke mwingine sitaki kujua.
amekufanyia nini?
Sitaki kujua.
No, lazima ujue, lazima.
Uliniambia utakuwa na mimi for thin ama for better.
No, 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 no. Oh, so nilikuwa na kuwa umengoja miaka yote sasa uanze kuonyesha makucha, si ndio?
Sio makucha.
No, sasa ndio unatoa makucha. You want to show how powerful you are.
Si ati natoa makucha. Tumekaa vizuri for 15 good years.
Unaniraisia kwanza. No, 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 no. Mpaka uko na guts za kuniraisia voice. You want to show me how powerful you are, si ndio?
Si wewe ndio umenikasirisha.
No, no, no.
Wewe ndio umenikasirisha.
So ukikasirika you become powerful, si ndio?
Si ndio? Nyumba ni yangu. Nimesaka hapa 15 years.
Listen, no, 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 listen, listen, listen.
Hakuna mali naenda. Tutakaa hapa na wewe.
Sikiza, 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 mwanamke sikiza, mama Kinyi, sikiza.
Hata wewe hakuna siku utatoka ati unaenda kulala nje.
Sitaki kusikia.
The lady is here to stay.
Wapi?
Mtoto is here to stay.
Wapi? Anakaa wapi?
You either live by it or left.
Sitoki na huo mtoto, mtoto akuje mama yake nisione na macho.
Mama yake pia ako.
Nisione mama yake na macho. Juu nikimuona nitamchapa.
Mama Akinyi.
Hakuna vile utalea mtoto wangu kama siko karibu.
Huo mtoto nachukua.
Wewe umekaa miaka ngapi ukigoja kupata mtoto? Mimi nimepata mtoto wake. Si wache hata afurahie amezaliwa mtoto.
Sitaki kujua. Hiyo ni yako na yeye. Sitaki mali mlipatana. Hiyo maneno unaniambia mlilala mara moja. Sitaki kujua. Hata labda hawa pia ni wako.
Uta have ku accept.
Labda uchukue hapa hawa pia uende nao.
Uta have kukubali. Juu sasa unaonekana ushazeeka.
Sitakubali, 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 sitakubali.
Unangoja lini ndio utakuja kupata watoto?
Nimeseka nini? Wewe ndio unajua miaka zangu.
Wewe unaonekana mpaka miaka zako umepita.
Mimi ndio unajua miaka zangu.
Kupata mtoto huwezi pata
Ndio unajua nimeseeka.
Hebu mzee kuja.
saa hizi. Tunafaa
Unajua miaka zangu.
Wacha wapigane, wacha
kukubaliana kitu moja.
Unaniambia ni nini?
wapigane, mwenye
Tunafaa
Hakuna.
atashinda naenda na yeye.
tukubaliane kitu moja.
Hakuna kitu
No, wacha, ngoja.
Unangoja kama Sara 90
tunakubaliana naye.
Ni nini?
Ningoje nini?
years ati ndio utazaa. Mimi nishazaa. Kubali alee mtoto wake, damu yake, analea damu yenyewe na akona damu yake mahali.
Hiyo ni yako na yeye. Sitaki kujua.
Hata mimi sitaki kujua. Mi bora ale na ale mtoto wake, na mimi siwezi mtoto wangu alewe na mwanamke mwingine kama niko hai.
Kwanza
Mimi tunalea na yeye na tunalea hadi atoshe.
Okay.
Huo ni mtoto nitakubali kuchukua. Na wewe nisikuone karibu na yeye.
mbona uchukubali kuchukua mtoto bila mama yake? No, wote wanakuja.
Mama yake nataka kufanya nini na mama yake?
Na wacha nikuambie.
Nataka kufanya nini na mama yake?
Sikiza, sikiza.
Wengine pia ende ulete mama yao basi.
Sikiza.
So hao kina, ngoja kwanza, mko na watoto wawili, si ni kweli?
Kwanza ndio.
Kuna Akinyi na kuna ndugu yake, uliniambia ni ako na ndugu, si ni kweli? So hao mliwa-adopt kivipi? Kwa sababu mke wako anasema labda pia wao ni wako.
No, au tulienda children's home.
Okay.
Tukaadopt through the necessary procedures.
Okay.
Yeye tu ako insecure juu watoto walifika wakaanza kunipenda tu naturally.
Oh, watoto wanakupenda wewe.
Watoto wananipenda.
Hawapendi mama yao?
Sasa si ukitreat mtoto surely, si mtoto lazima apende babake.
Okay.
Eh.
So yeah, because what you are saying is your wife ndio mtu mbaya hapa. Hivyo ndo naona unataka kupaint mke wako ni kama yeye she's a bad person. Why?
No, si ati nataka kupaint a bad person, lakini ukiangalia from another angle.
Okay.
Juu hata tukileta watoto wenyewe ambao tumeadapt, hawapatii ile time inafaa, hawashughuliki ile inafaa. I have to chip in everything.
Sishughuliki naendanga wapi? Mimi ndio nakaa na watoto the whole day.
Ndio sasa ndio kwa maana kukaa na watoto imaanishi umemshughulikia.
Mimi ndio nawapeleka shule na waosha na wafanyia kila kitu. Wewe ukitoka asubuhi unarudi saa 6 usiku.
Kukaa nao inamaanisha ni
Wewe watoto wanakupenda nini? Wanakupenda wapi?
I provide everything.
Ukitoka asubuhi saa 12 mpaka saa 6 ya usiku, unaniambia watoto wanakupenda. Wanakupendia nini?
Watoto lazima wanipende. Si mimi ndio natoa kila kitu.
Wakupendi.
Mimi ndio natoa kila kitu.
Hiyo saa yenye umetoka mpaka saa 6 ndio unaenda kwa hao wanawake wako.
Wanawake gani?
Ukirudi unaniambia ati uko na mtoto.
Mama Kinyi, Mama Kinyi ngoja, wanawake gani?
Mtoto mgani? Sitaki kungoja, nataka uniambie ukweli. Ama nitachoma huyu bibi na maji moto saa hii.
Ukweli gani? Jaribu, jaribu, jaribu.
Hadi na wewe set, nitawachoma na yeye.
Try kuja. Kuja ndio huyu, jaribu.
Wacha ni
Jaribu
Jaribu, wacha
watoe na
unishike, unanishika ukinishikia nini?
mchezo. Wacha mchezo.
Unanijua.
Ngoja.
mbona unanishika?
Unanijua mimi.
Ngoja.
Siwache nikuchome, siwache nikuchome.
Unanishika ukiniuliza nini?
Siwache nikuchome.
Unafaa ulizane na bwanako, si mimi.
Ngoja, ngoja nikwambie, ngoja.
Hakuna chenye nangoja, hakuna chenye nangoja.
Unafaa ulizane maswali na bwanako.
Hivi ndio ulifundishwa kwenyu?
Nangoja nini?
Mtarudisha ng'ombe zangu, sikudanganyi.
Si uende uchukue.
Kama umefika sasa unageuka, mtarudisha ng'ombe zangu.
Kwani wewe hujui mali ng'ombe zako ziko? Mimi nilikwambia upeleke ng'ombe.
Hii ndio kitu mlifunzwa, umefunzwa kwenyu.
Mimi nilikwambia upeleke ng'ombe.
Hii ndio mmefunzwa kwenyu. Ng'ombe zangu kwanza mnafaa mrudishe. Umeshindwa kuzaa, nimelipa mahari na umeshindwa kuzaa, unakuja kuleta vita hapa.
Enda uchukue, kwenda uchukue. Kwani hujui kwetu? Enda uchukue. Kwani unangoja nini?
Unaletea nani vita?
Unangoja firimbi?
Mtarudisha ng'ombe zangu, sikudanganyi.
Enda uchukue.
Mtarudisha ng'ombe zangu.
Hakuna ng'ombe. Hizo ng'ombe miaka 15 yenye umeniharibu hapa.
Unaninulia mkono unataka kunipigia nini? Hii nguvu unatumia ungekuwa umezaa.
Hakuna ng'ombe hata moja utapata.
Hii nguvu unatumia kunini ungekuwa umezaa.
Hata ng'ombe moja.
Nini?
Hata kuku.
Wewe wanawake wenzako hapa wanazaa, umeshindwa kuzaa na hiyo nguvu ndio unataka kunipiga nao.
Hebu ngoja.
Nimekulipia mpaka mahari, sijamlipia mahari na nizalia mtoto. Wewe umeshindwa kuzalia mtoto.
Wewe sio Mungu.
Bwana, you don't try me bwana. Mtarudisha mahari zangu.
Hata mama yako alikaa miaka ngapi ndiye akazaa?
Nini? Wewe unalinganisha wewe na
Labda hiyo kitu imetoka kwenyu, sio kwetu. Kwetu tuko na watoto.
bwana, usiongee kuhusu kwetu bwana.
Wewe pia wacha
Mama Akinyi, usiongee kuhusu kwetu.
naongea. Si wewe pia unanipitia.
Usiongee kuhusu kwetu. Sawa?
Mbona unaenda kutangaza sijasaa mara nini nini nini?
Sikiza, shughulika na mambo yako ya kuzaa, wachana na mambo ya watu wengine, sawa?
Sitaki huo mwanamke kuona na macho yangu.
Si wewe unaamua, I make the decision.
Sitaki. Bas endeni mkae na yeye, sitaki kujua.
Sawa? Si wewe unaniamulia vile tunakaa.
Na utoke na vitu zako usirudi kwangu.
Ngoja niulize.
Unanifukuza.
Let me ask you a question. Kwani hii ndoa yenyu, kwa sababu tukiketi mulitake ni kama it's not a big deal. Si mko na watoto mumeadopt? Hamku, wewe ulikuwa unataka muadopt watoto?
Hapana.
Ulikuwa unatakaje wewe?
Nataka Mungu anijalie nisaye mtoto wangu, watoto wangu.
Okay. Hospitali inasemekana shida iko wapi? Ni nani ndo mwenye ako na the problem?
Ati mimi ndio niko na shida na niambia kuna dawa zingine wamenipea.
Yes.
Nitulie tu nitapata mtoto wangu.
Okay.
Na hiyo harakati ndio nimestukia tu amefanya nini. Tumeenda hospitali kama nimesaka kitu kama 8 years, 10 years ndio tukaanza kuenda hospitali.
Oh. Okay.
Hey.
So mmekuwa mkienda hospitali in the recent years peke yake.
Hata tunaendanga na yeye.
Yeye pia anakuwa company kwa hospitali.
Ananipeleka, ananipea morale, Mungu atatujalia kaa tu tutapata mtoto.
Hajawahi complain akisema anataka watoto wake mwenyewe.
Hajawahi niambia chochote.
Sasa ndio unasikia hii maneno.
Tuko tu sawa. Sasa hii ndio nasikia hii maneno.
Okay. Because me, I want to address something. You have a wife mwenye hadi umemlipia mahari according to what you are telling us. Unasema umepatana na mwanamke miaka 2 iliyopita, it was a one night thing, mambo ikatendeka, akapata mimba. So in short, you have been cheating on your wife.
Hapana. Wanjiku, wacha nikuulize swali. Tumekaa na yeye for almost 15 years.
Yes.
Tumejaribu kupata mtoto. Tumeenda mpaka kwa waganga wote, mpaka Tanzania tumeenda. Mpaka tumeambiwa tuchemshe nyasi, akakunywa. Matumaini ya kupata mtoto yanatoka wapi? Miaka 15 wameshindwa. Dawa unakunywa, umemaliza dawa mpaka kwa chemist. Sasa hivi unapata mtoto. Inatoka wapi?
Wow. So wewe kwa nini unamuongelesha hivyo?
No, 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 no. Inauma, alafu umefanya all the procedures na bado ako na the voice ya kukupandishia mdomo juu to do, to do, to do.
Sasa inakuuma juu umepata bibi amekusalia mtoto. Ndio maana unaniongelesha hivyo.
Bado na mpaka tutoto tumeadopt bado una behave una behave.
Sasa hizo mali tunaenda Tanzania mara nini hizo unaendanga na pesa yako ama na pesa yangu?
Ni I must protect my own child.
Unapata pesa, mimi napata pesa.
Sasa pesa, okay, si pesa yako ikuzalishe.
Labda wewe ndio unajua kwa nini sisai, labda wewe ndio unajua.
Si pesa, mbona pesa yako ikupatie mtoto?
Labda wewe ndio unajua kwa nini sisai. Mimi na tumaini ya Mungu. Wewe ndio ulianza tuende kwa mganga.
Tangu anza kutumainia mpaka sasa hivi mbona hujapata?
Labda hiyo mganga wewe ndio unajua chenye ilifanya kwangu ndio maana sisai.
Okay. So muliomba Mungu mkachoka mkaamua kuseek other alternative.
Yeye ndio ameanza tunaenda kuomba Mungu, kumbe ananipeleka kwa waganga. Hey, sasa tangu tuenda kwa waganga ndio sasa imekuwa worse kabisa.
Okay.
Hey.
So hamuna mafanikio yoyote?
Hakuna, hakuna, hakuna.
Na yeye anakublame wewe.
Anani blame. Na yeye pia aliniambia mama yake alikaa 20 years ndio apate mtoto.
Okay.
Sasa mimi niko na 15.
Sasa unataka kukaa unangoja 5 years ndio upate mtoto, si ndio?
Wakati wa Mungu.
Uko na matumaini ya 5 years imebaki sasa, si ndio? Mtapata na nani?
Tapata tu, nitapata na wewe. Wewe nataka kufuatana nani?
Mali zangu mtarudisha bwana. Siwezi pata mtoto na mtu unanilizia sauti hivyo. Ili wewe umeona wapi mwanamke anakuulizia?
Nitapata tu na wewe, sio na mtu mwingine.
Unataka baka kunipiga? Je, ni unataka kunipiga mimi?
Donga goya goya kidwa goya.
Ah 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 ah.
Sasa ngoja niulize because Faith, no, umetulia hapo. Let me ask you something. Nataka ukuje usimame hapa ndo nikuelewe. Let me ask you. Umekuwa na mtu, one night thing, shit happens, umepata mtoto.
Yes.
Unataka kuniambia hiyo ni miaka 2 iliyopita, si ni kweli? Mtoto wako sasa yako na miaka ngapi?
Sahii ako na 1 year.
Anaitwa nani?
Anaitwa Jeff.
Wewe sasa ni Mama Jeff. Okay. Unasema hivi majuzi ndio Mr. Frank amefind out kuhusu mtoto wake.
Yes.
Kwa nini hukumwambia hiyo miaka ingine yote wakati ulipata mimba sasa ndio ukaamua kumtafuta?
The reason why nimemtafuta ni sababu niliambiwa ako na uwezo na ako na pesa. So I'm in here asaidie mtoto wake, I take full responsibility. Juu mimi siwezi kuwa nang'ang'ana huko na analea watoto wenye si wake, na mimi niko na mtoto wake na anateseka. That's why
So are you here for the money ama uko hapa mtoto asaidiwe na baba yake?
nataka mtoto asaidiwe na babake. Yes.
Because you are also telling us ati yeye amekuwa akikuja kwako.
Yes, amekuwa akitembea lakini amekuwa akikuja kuona mtoto.
Okay.
Yes.
And you want her to believe that?
Vile ataamini, ataamini vile anataka juu sasa siwezi mweka nini kwa nini zake kuamini. Vile akitaka amini anakuja kufanya nini, akitaka vile anataka kufikiria sasa. Juu sasa sina, mi sikuwa na anything na mwanaume na bwana yake, mi tulipata tumepata mtoto which hatukuwa tumeplan. Sasa he's here and he's here to stay. Haezi tupa mtoto wake na analea watoto wenye si wake. Damu yake iteseke wakati analea watoto si wake. That's why mimi nimekubali kukuja mahali hapa.
Sasa niulize Mr. Frank, are you sure huyo mtoto ni wako?
I'm sure. After nimeambiwa historia ya huyu mtoto na my friend that is Alex, nilienda tukakaa chini tukaongea na tukaelewana, tukaenda mpaka hospitali na DNA ikafanywa.
Yes. Okay.
That child is 100% mine. In fact, sijui nasema aje, ule mtoto ananifanana shilingi kwa ya pili, damu kwa damu, sura kwa sura, alafu akachukua ngozi ya mama yake.
Yes. Yes.
A very beautiful son. Hata kama hakuna beautiful son, this one is very beautiful.
Yes. Yes.
Okay.
So there is no possibility of me leaving my son To go and kusumbuka huko nikilea wengine pia ambao nimeadopt na mtu ambaye hataki kunielewa. No, that is impossible.
Okay.
Yeah.
So you have already made your due diligence. Ume make sure huo mtoto ni wako, si ati kuambiwa tu.
Kabisa, 100% nimeconfirm, ndio.
Umeconfirm wewe mwenyewe. So unaongea kitu yenyewe mwenyewe, umeenda ukafanya the due process na uka make sure umejua mtoto ni wako
Ndio. Ndio. I am 100% sure huyo mtoto ni wangu.
na anakufanana na DNA imeconfirm hivyo, and you are a proud father.
Kabisa.
And that's why umeita mke wako hapa umwambie uko na mtoto nje na mwanamke mwingine na uexpect akuwe vizuri na hiyo kesi.
Ndio. Ndio. Si ati na expect lazima akuwe vizuri, ana option.
Siwezi kuwa vizuri na wewe. Kama unaona unataka kumove on na huyu, hao watoto wengine wenye ulitoka kwa uliadapt, chukua uwarudishe mali uliwatoa, mimi nibebe nijibebe niende kwetu, ukae na huyu bibi yenye unataka.
Ama nikupe option. Si wewe, no, you don't decide for me. Skiza, you don't decide for me. I make the decision.
Si umesema huwezi lea watoto wenye uliadapt, na wewe ndio tuliamua tukakaa chini.
I make the decision. Mimi ndio naamua, madam. Skiza, mama Akinyi, skiza.
Tuliamua tukakaa chini tukaenda tukawachukua.
Skiza.
Sasa kama unaona huo wako ndio muhimu, warudishe, mi pia niende kwetu.
Skiza, skiza, skiza. Wanjiku, unakumbuka nikikwambia ndoa ni kuvumilia? Hizi ndio vitu nilikuwa na si vile sikutaka kusema. Hii ndio vitu tunavumilia.
Hakuna kuvumilia.
Unaona?
Unavumilia nini? Na wewe ndio umeharibu.
Kuna ngoja, unavumilia nini? Hebu tuambie kitu umekuwa ukivumilia, because me I'm trying to see, I can't see.
Ni nini unavumilia? Unavumilia nini? Na umeshaharibu.
Kuharibu kupata mtoto is it a problem?
Mi yangu na yako, hata kama tumekaa, tutakaa kama vile tulikuwa tunakaa kitambo.
Hakuna, hakuna. Wacha nikuambie, 15 years of problems. Let me find happiness for the shortest time imebaki yangu ya kukufa. Siwezi teseka miaka yangu yote mpaka nikufe.
Ulikuwa unatesekea nini?
No. No.
Ulikuwa unatesekea nini?
Nimehangaika for long. Let me tell you, wewe kutozaa.
Unahangaikia nini? Ulikuwa unahangaika nini?
Skiza, wewe kutozaa plus many other problems.
Problems gani?
Hata no, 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 no.
Wewe ndio problems. Hata huyu bibi atakutoroka. Anadhani atakaa juu juu.
Mwambie ajaribu kutoroka uone.
Atatoroka, ataona tu vile huko.
Kama wewe kutoroka, mbona atoroke?
Mimi nimevumilia tu.
Hata pia atavumilia.
Nimevumilia tu. Atavumilia, huwa atakuja saa 6 ya usiku, saa 8. Na ukimuuliza ametoka wapi, ametoka kazi. Na ni mlevi, anatembea tu na ukuta.
Bora analea watoto wake. Si analea mtoto wake. Hata nikuja saa ngapi?
Labda analea kwa saa hii.
Mi siko after ndoa. Sitaki kuharibu ndoa yako mimi. Mi sina haja na hiyo yote. Haja yangu tu ni mtoto asaidiwe na baba yake.
Na babake. Okay.
Hujaweza kuzaa wako, si ukubali mami. Unangoja hadi lini ndio utazaa wako? Ama pia wewe ukatafuta huko nje uzae nje.
Sitaki kutafuta nje, sitaki kutafuta nje.
Maybe huko nje.
Sitaki kutafuta nje. Mimi sio malaya nitafute nje.
Sasa utabidi umekubali.
Kama yeye amekuwa malaya, wacha tu asaesae kila mahali vile anataka.
Hey, kai, ai, ai, ai.
Huu ni malaya.
Unasikia mama kuvumilia ananitusi mpaka malaya. Mtu nimelipia ng'ombe.
Huu ni malaya. Huu ni malaya.
Mutarudisha kila kitu.
Wewe ni malaya mara 10.
Lakini unajua uzuri wanasemanga
Hata wanaume huvumilia.
Wakorino juana kwa vilemba. So malaya anajua malaya mwenzake.
Wewe ndio malaya, malaya. Saa 8 ya usiku, saa 9 kila siku.
Unaijua.
Anarudi after midnight kwa nyumba na hujui ako wapi.
Hey. Ah, juu yako wapi yake nini bado niko kazi. Kazi gani watu wanafanya mpaka saa 9 ya usiku? Kumbe alienda kwa malaya wake.
Heri
So kwa hiyo nyumba yenu imekuwa tu ni mavurugu kila wakati.
Na anasema watoto wanampenda, watoto hata wamuoni. Anaamuka kama watoto wameenda shule, anarudi kama watoto wanalala.
Okay.
Watoto wanauliza baba aliendanga safari wapi?
So yeye anataka watoto, lakini where to provide and be with them ndo where you are drawing the line. Hautaki kukua kwa maisha ya watoto wako, wewe ni kukuja past midnight na unataka watoto. Sasa huyu ndio utaweza kulea?
Au pia amesema anataka asaidie mtoto wake. Hiyo ndio kazi yake, na yeye anasema anataka furaha. Furaha utapata kwa nani? Utapata kwa nani? Fei hataki wewe, anataka ule mtoto wako.
amekwambia nitaki.
Yeah, amesema anataka tu ule mtoto.
Mlikuwa na yeye mkiongea wapi akakwambia nitaki?
Si hapa anaongea nikisikia.
Ndio tufike mahali mpaka nikulete hapa niku nini? Kwani angekuja hapa kama nitaki?
Ah, anataka umsaidie mtoto na nilisema alete mtoto, amekataa.
Kama nataka mtusaidie mtoto, siwezi saidia mtoto bila mama yake. Sawa?
Na hao wengine unasaidia, mama wao wako wapi? Mama wao alikufa?
Naamua kuwa tu mtu mzuri.
Hakuna kitu kama hiyo. Wewe ni malaya.
Sisi ndio wazuri
Fei utaleta watoto hata 20. Wataleta ni wake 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 wake.
Mi sina shida, mi hata nikipata bwana nitafurahi pia.
lakini uzuri ni moja.
Hauna bwana?
Sina.
Uko na watoto wangapi?
Mmoja huyo Jeff peke yake.
Oh, uko na Jeff peke yake.
Yes. Na ni furaha kwangu tukilea na baba yake.
Okay.
Yes.
So wewe unataka mlea je huyo mtoto na baba yake? Unataka ukue partner wake ama tu mna co-parent?
Tunaweza any can do.
No.
Akitaka nikue bibi, niko ready for that.
Sasa Oh.
Hata kama nilikuwa nimesema hapo mbele sitaki kuharibu ndoa, naona tu inafaa. Sababu kama ameishi kukuwa na huyo mwanamke mwenye anampigia kelele hivyo, hana hata amani, amani nitampa.
So huyo ampatie amani?
Hata Wanjiku ukiona, how do we look?
Hiyo kelele anapiga hivyo.
How do you look?
Hey, how do we look?
See, it's a nice couple.
You think you guys look good together?
We don't think.
Yes.
How do you think?
Hakuna kitu yenye unaluka ugly.
Hey, wivu inaongea.
Hakuna wivu, hakuna wivu, nawaambia ukweli.
How do you look? Wivu inaongea.
Nawaambia ukweli.
Wivu inaongea sasa.
Hakuna, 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 naona vile unakaa.
Angalia, hebu angalia. Na unajua mtoto bado hajakuja hapa. Mtoto akisimama tu hapa.
Hakuna vile unakaa. Hakuna vile unakaa.
Hata tunaona tu tunafaana sisi.
Una look vizuri na mimi ndio nakufulia na kupigia pasi na kufanyia kila kitu.
Hata yeye pia atafanya hivyo.
Singekuwa na kufa, hakuna kitu atafanya, hakuna kitu atafanya.
Hata yeye atafanya hivyo. Hata yeye atafanya hivyo.
Hata hizo nguo zako yenye kwa nyumba, kama hujakuja naenda kuchoma zote, utapata hata moja.
Pesa iko. Pesa iko. Pesa iko.
Hakuna pesa.
Pesa ndo inaongea.
Pesa ndio inaongea, pesa utas.
Labda hiyo pesa yako ukitoka itaisha.
Sasa huyu juu ashatuambia, mimi nimemsikia akisema she's here because she had you have money. So ni pesa yako ndiyo anatafuta. Ni anafuata pesa.
Haina shida la kitafuta, siko. Shida iko hapa ikitafuta.
Kama iko wacha tutumie. Kama hajui kutumia bibi yake, wacha sisi tutumie wenye tunajua kuzitumia.
Okay.
Wacha wale wanazaa watumie hiyo pesa, wenye wazai wacha
Yes.
Hakuna kitu kama hiyo, hakuna pesa yenye utapata.
wakae hivyo.
We pia utalia tu vile nalia. Utalia tu vile nalia.
Wacha aliye kwa Range Rover kuliko ateseke kwa nini.
Bas.
So in this case, kwa sababu umekuja hapa na mimi nimeona umekuja hapa kudhalilisha mke wako.
Yeah. Nilikuwa nimeamua tukae wote pamoja vizuri, lakini na hii madharau mpaka mbele ya watu.
Mkae wote pamoja.
Mukae wote na nani? Mukae wote na nani?
Sina wewe.
Hapana, siesi.
Enda basi.
Mi siesi. Siesi kaa na hiyo madharau.
Enda basi.
Unakuja kunionyesha madharau.
Wewe huoni madharau yako, unaona yangu.
Ungeniita hata tungeenda ushago tutengeneze.
Lakini hata ukifanyia madharau na hakuna kitu uko nayo. Mimi ndio nimewasaidia kwenyu.
Hakuna kitu yenye niko nayo aje.
Bila mimi nyinyi kwenyu hakuna.
Umenisaidia nini? Umenisaidia nini?
Bila mimi kwenyu is not there.
Umenisaidia nini? Hakuna kitu kama hiyo. Kwani uko na nini? We ni Mungu. Unasaidia watu. Hakuna kitu kama hiyo.
Ndugu zako wote
Hata kwenyu ukienda kwenyu, nyumba inakaa sijui nyumba nini, ati umetusaidia kwetu.
na si ungeama kitambo, umekuwa ukifanya nini?
Kwenyu kwani nafanyanga nini kwenyu?
Ungekuwa umeama kitambo. Si umevumilia tu.
Hakuna. Hata ukienda kwa nyumba, hata hii nyumba ni kubwa hii yenye iko hapa. Anasema ako na pesa. Anajigamba na pesa Nairobi na hata mama yake analala njaa. Anasema ako na pesa ya nini? Pesa yenye huwezi saidia nao mama wako ama watoto wenyu. Ati uko na pesa. Pesa ya nini?
Anasema yeye ndiye amesimamisha kwenyu.
Anasimamisha aje? Mi hata kuna mandugu zako wako abroad, anawasaidia na nini?
Amesaidia ndugu zako.
Na yeye hata mama yake hawezi msaidia. Kwa watu ni walevi kila mtu. Anasaidia nani?
Kwao wanakupenda kwa sababu hamjapata mtoto wenyu for those 15 years.
Si ndio wananipenda.
Wanakupendea wapi? Wanakupendea nini?
Wananipenda, hata mama yake ananipenda.
Anakupendea nini?
Anatakanga tu niende nyumbani kila siku. Hata mama yake akule, mimi ndio labda nitume pesa. Yeye ako na pesa na inaisha kwa wanawake. Wanawake na pombe.
Wewe unasema kwenyu hawampendi?
Hey.
Mpendi, wanampendea nini?
Si yeye ni mke wako na umemtolea mahari.
Ni mke jina, lakini vitu zingine hakuna.
Kejina kama wanipendi singekaa na wewe hii 15 years.
Ni kuvumilia, ni juu sikuwa na otherwise, ni kuvumilia, sina option.
Ningesaenda kitaa. Hakuna kitu kama hiyo.
Sasa niko na option, si kama before.
Mama yake anasema nikitoka anaenda kukufa.
Toka tuone.
Atakufa tu.
Toka tuone.
Atakufa.
Toka tuone.
Nitatoka.
Toka tuone.
Tatoka hata leo.
Bwana wacha kunitishatisha. Mara ngapi unasema unatoka na utoki?
Nitatoka.
Toka tuone.
Leo ndio imefika, naenda, naenda.
Toka tuone. Uzuri unatoka ukiniacha nikiwa pazuri, nikiwa sawa.
Pasuri wapi? Hakuna.
Oh.
Hakuna sawa yenye uko.
Ndio nakwambia toka tuone.
Tunatoka, naenda.
At least sasa niko sawa.
Hauko sawa.
So haujakuwa
Hauko sawa. Ndio sasa ndio unataka kuhangaika mpaka milele. Utaenda, utahangaika.
Hii ni wivu ya wanawake inaongea.
Sio wivu.
Wivu ya toka tuone nikihangaika.
Nakwambia ukweli, nakwambia ukweli, nakwambia ukweli, nakwambia ukweli.
Sasa wewe ndio unajua ukweli na uongo ni gani? Toka tuone, toka tuone.
Nakwambia ukweli. Sasa unadhani Fei atakupea amani? Hakuna amani yenye utapata. Ndio utahangaika.
Nishapewa. Nishapewa.
Utahangaika hadi uweke kraka kwa longi.
Nishapewa.
Tatembea na nguo moja mpaka ukufe.
Nishapewa. Nishapewa.
Utaokota hata makaratasi kwa barabara.
Sasa niulize, hii miaka 15 umekuwa na mke wako, wewe hujakuwa na amani, hujakuwa sawa?
Nishapewa. Hakuna amani imekuwa hapo.
Umekuwa ukipretend.
Ni kupretend, unaonyesha tu majirani na marafiki uko sawa, lakini hii ndoa siku hizi huku nje ni kuvumilia tu.
Okay.
Unawafanyia upuzi nini nini, ukifika nje unaonyesha uko sawa, lakini hakuna kitu iko sawa.
So wewe umekuwa na shida na yeye kutopata mtoto, lakini haujai mwambia. Si ungemwacha? Hiyo miaka 8 ilipita hamna mtoto, si ungemwacha hiyo wakati? Kwa nini ukaendelea kukaa na yeye?
Unajua pastor alituambia maisha ni kuvumilia.
Okay.
Na sasa zile umefanya kwanza harusi ya ndoa nini, ndoa takatifu. Unaambiwangwa sijui ni ginene sickness na whatever. Unavumilia tu hata bila watoto, unaambiwa ni sawa unaweza adopt. Ndio kwa maana nilivumilia. Alikuwa mzuri akiwa msichana mdogo. Vile ameanza kula kula miaka, amekuwa mtu mtumbafu sana. Ni mtu hawezi kusaidia kabisa. Ni ile tu miaka imesonga, unaona huwezi rudi kuchafutana na wanawake tena, unaona acha kunywe kunywe pombe zako uvumilie ndoa.
Okay.
Lakini sasa nimeona mambo ni mzuri, anaweza enda hii miaka kidogo nimebakisha kuishi, ni kule raha yangu pia mi kidogo. Pia mi nione uzuri wa marriage. Juu ile ujinga nimepitia, ile upuzi nimepitia, I don't want it.
You don't want it anymore.
Na yeye kwanza specifically. Wacha ikae. Wacha ikae.
Mtu umekaa na yeye 15 years unaweza simama hapo umuongee kuhusu hivyo, kuhusu hivyo.
15 years akiongea upuzi. 15 years, do you know 15 years mtu anataka kupiga. Unajua mwanamke kidogo siku nyingine karibu anipige.
Nikupigie nini? Kwena wewe ulinibebea kisu.
Kubeba si kukudunga. Wewe karibu unipige.
Sura unaweza nidunga, unaweza nidunga.
Lakini hata nikikudunga wewe si utakuwa wa kwanza.
Unaweza nidunga nikufe. Mi sitaki kukufa kwa mkono yako, sitaki kukufa kwa mkono yako.
No, sikiza, inafaa kama mwana, sikiza.
Mtu anakuja saa 10 asubuhi.
Sikiza.
Anataka uamuke umpikie chakula saa hiyo saa 10.
Na huyu ni kama wewe unasikia what is happening here? Can you hear what is happening here?
Nasikia vizuri sana. Yes, nasikia vizuri sana.
Is that what you want for yourself?
No, not at all. Okay, mimi ningetaka kuambia Sara, nimesikia anaitwa Sara. Sara, unafaa ufurahie mwanamke mwenzako. Pia unafaa ufurahie mume wako ameweza kupata mtoto wake. Si ati alikuwa amepanga, si vitu alipanga kufanya, ni kitu ilimpata tu. Hajai kuambia maybe anaenda aoe nje. Si amekaa na wewe miaka hizo zote. Amekuvumilia, amekuvumilia, mmeadopt, mmelea. Kwa hivyo hata this time unafaa umfurahie ya kwamba amepata at least mtoto wake, analea damu yake, amekulelea watoto wameadopt, amesaidia familia yako vile nasikia. So mimi naweza kuuliza tu, unaweza tu accept huyu Jeff na mama Jeff, hata kama mi sitaki kuingia kwa ndoa yako. Sitaki niharibu ndoa yako, lakini tu kitu nataka ni mtoto asaidiwe. Hiyo nimeongea hapo mbeleni maybe kukasirisha, lakini simaanishi nataka kuharibu ndoa yako.
Hautaki kukua mke wa pili?
Sitaki kukuwa mke wa pili, juu hata vile nimesikia mimi sitaki kukuwa mke wa pili.
Yeye ni kama anataka ukuwe mke wa pili.
We baba Jeff, lea Jeff wako, mimi sitaki kukuwa mke wa pili.
Amesema hawezi lea mtoto bila mama. So kuna conditions pia zenye mimi mwenyewe nimesikia akisema.
Si lazima. Tunaweza co-parent. Tunaweza co-parent, lakini
Kwa sababu ako na pesa, ana make the decisions. That's what you are saying, si ndio?
Very sure.
So huyo akikataa kukua in the picture, utaacha kulea mtoto wake?
No, lazima kuwe in the picture. Lazima kuwe in the picture.
Si lazima nikuwe mke. Naweza kuwa rafiki, tule tu co-parent peke yake. Mi siko after kuharibia ndoa ya huyu.
Unaona upuzi unafanya sasa?
Siko, mi hata sikujua wako hivi.
Nani ndiye anafanya upuzi?
Upuzi yake inafanya nataka huyu anataka kwanza kuchange decision sahi.
Sio upusi. Ulisema unataka kuenjoy raha.
No. Na hii ni tactic anatumia.
Mimi sijamwambia akate kuoa.
Unajua kwao wako na trait za uchawi. Kuna venye anazongea change akili ya mtu.
Hakuna uchawi. Hakuna uchawi.
Okay.
Umenotice we were on the same side.
Nilisema utateseka, utateseka na bado, utateseka na bado.
Sasa huyu ameanza kuchange. Na wewe ametulia ni mambo ya kinawa.
Ulisema unataka kuenjoy, hakuna.
Huyu tu akishika hivi kitovu message inatumwa nyumbani. Ndio hii anafanya saa hii.
Hakuna kitu kama hiyo, utateseka.
Nguvu za giza zitaishia hapa.
Hata Jeff hutaona na macho.
Tutaona, tutaona.
Hata Jeff hutaona na macho.
Tutaona.
Utaona tu kwa picture.
Tutaona.
Na utakaa na Jeff.
Nitafunga maombi niombe Bwana, hizo vitu zenyu zitarudi kwenyu.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo.
Zitarudi kwenyu.
Sisi ni wachawi.
Unijui, unijui, unijui.
Utatembea ukiokota karatasi kwa barabara.
Si wewe ndio ulikuwa unampeleka Tanzania mkawachemshiwe nyasi mkunywe?
Yeye ndiye alinipeleka kwa sasa Tanzania nilijuaje?
Si ndio apate mtoto na ameshindwa kupata mtoto.
Si kwenyu ndio nyinyi wachawi. Mimi nilijuaje Tanzania kama si wewe? Nilijuaje Tanzania? Hadi nyasi pia ni dawa. Nilijua wapi? Ulisema mama yako alikunywa hizo zote. Mimi nitajuaje? Na kwetu hatujai gusa hata dawa ya kienyeji.
Wewe ndio ulifanya nikafanya hizo zote. Na saa hii sasa unanionyesha madharau ati uko na pesa. Pesa ndio wai ama pesa ndio Mungu. Mungu ndio kila kitu. Pesa huisha, itaisha, utakuja kunitafuta baadaye. Sasa hii unajiga.
Na huyu anajifanya hapa ati hamtaki, lakini tunaona anataka pesa zake na anataka kukua kwa hii ndoa.
Anataka pesa, wacha tu akule pesa. Wacha akule pesa, hiyo pesa yenye anaona iko, wacha kule. Atajilaumu yeye mwenyewe, atasema niliingia kwa nini? Mi nimevumilia hiyo miaka 15 nikivumilia tu. Mtu anatoka asubuhi anarudi sijui maja amejikojolea kwa nguo, amefanya nini kwa nguo, mi navumilia tu, naosha nafanya nini? Juu nisitaki madharau na majirani ama niaibishe majirani, majirani aniongeleshe vibaya kwa ploti.
Yes. So umejaribu kukava, umemkava uchi wake.
Saa hii sasa nimefunika kila kitu. Saa hii
Yes, lakini yeye ashukuru hiyo.
ameona amepata mtoto nje, ananidharau. Hiyo miaka 15 yenye nimekaa bila mtoto. Ananidharau, anaweza niambia chochote.
Na ajui Mungu anaweza akawabariki.
Si ndio?
Labda sasa ndio Mungu alikuwa, hii ni majaribu, Mungu alikuwa sasa awabariki na wenyu.
Na sasa ameshaharibu.
Yeah. Yeah.
Sasa anaona mama Jeff amesa Jeff ako na mtoto damu yake, haezi shughulika na mimi. Hakuna shida.
Sasa anataka kuharibu ndoa ya miaka 15 kwa sababu tu amepata mtoto nje. Do you think that is fair? That is not fair at all.
No, it is very fair. This kind of marriage siwezi kaa hapo.
Huh? Kama ungekuwa umepata mtoto huko ungekuja kumwambia hivyo?
We could now be talking a different story. Lakini juu wako we are on another story.
Okay.
Yeah.
You are very arrogant.
No, for now it must. Juu sasa sawa tu. Nishachoka. I am tired.
Watoto wenyu what happens? Kwa sababu yeye hataki kukua kwa hii ndoa anymore. Kama hivi ndo utamtreat.
Shauri yake nani, my dear, si utashughulika na watoto?
Mimi sikiza Baba Jeff. Mimi sijakuja hapa kuharibu ndoa yako. Ni haki tu baba alee mtoto wake. Hiyo ndio maana nikufuatia. Lakini kuacha ati watu waliadopt na bibi yako mwache juu yangu, hapana.
No, mimi siachi watoto, siachi watoto.
Mi sitaki hivyo. Mi sitaki hivyo. Ni mkae chini msikizane na bibi yako. Mi nitakuwa tu baby mama and I'm okay with that. Lakini ati kusema utaacha mke wako na watu uliadopt hizo miaka zote juu yangu, mimi sitaki. Mimi siko ndani kabisa, siko.
You see whatever you are doing. Unaona vitu unafanya.
Bora tu wewe ulee mtoto wangu, lakini usiache wa hao.
Hakuna chenye nafanya. Hakuna chenye nafanya. Wewe ndio umemake decision hivyo.
Yeah, na hata huyu
Wewe ndio umefanya kila kitu ikakuwa hivyo vile iko.
in short, Faith hataki responsibilities za kulea watoto wengine.
Wewe ndio umefanya.
Hivyo ndo mimi nasikia akisema she doesn't want to take care of your other kids.
Mimi nimekaa 15 years bila wangu.
If you don't want to take care of his other kids, hebu mwambie point blank, acha kumpeleka hivi hivi.
Watoto hata si wake ameadopt. Si wake kuzaa.
So wewe you don't care about hao watoto.
I do care, yes, lakini at the same time sitaki mke ati atoke alienda ati akaacha watoto ati juu yangu. Mie akae alee watu wenye ameikuwa akilea, wanamjua kama mama na wanajua huyu kama baba yao, wataenda kutafuta baba mwingine wapi? Huo ndio mi sitaki waende na sitaki hivyo. Nataka tu yalee mtoto wake basi. Sikumtafuta ni haribu kwake, yeye ndiye alinitafuta actually, si mimi nilikuja kutafuta mume wako. Yeye ndiye alikuja kunitafuta na vile alinitafuta singekataa. Sikuwa na uwezo wa kujilelea saa hizo. Lakini mimi sitaki uache ndoa yako. Endelea na ndoa yako. Endelea na hiyo shida zako. Mi sitaki. Kama hizo shida ndio umekuwa umekipitishia mke wako, mimi ndio utapitishia gani? Mi hata siku after breaking your marriage, sina haja, mi sitaki, sina haja. Bora tu ulee mtoto na umlee fully, shule anasoma, shule ataenda, ukuwe unajua Kenya atakula, kuvisha, medically ujue zote, lakini mimi kuharibu ndoa, siko ndani.
You are just a baby mama.
Yes, niko sawa nikiwa baby mama. I'm just fine with that.
Okay. You don't want any commitments.
No.
Okay.
Mm-mm.
But you understand wewe ndio umeletwa hapa na wewe ndio unafanya una cause vurugu kwa hii ndoa hapa. So hatujui kama wewe unajifanya hapa na kumbe unataka huyu mzee pia kwa sababu ya pesa zake. Angels, I'm going to cut this here. We are coming back right now. Mniambie what we are thinking. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.